Basi baada ya dogo kufahamu mambo mengi kati ya mama yake na baba yake, mama hakukata tamaa, aliendelea kumtafuta Eugene, kijana wake wa kiume.
현진아.
Akawa sasa anajaribu kumwomba wakutane.
근데 네가 연락을 안 받으니까
Anamwambia, lakini nimejaribu kukutafuta, kwa nini haupokei simu zangu?
그냥 저 좀 놔두세요.
Mama, si ungeniacha tu basi, yani kwa nini usiachane tu na mimi?
좀 도와주면 받아. 엄마가 너를 위해.
필요 없다고 했잖아요, 그딴 도움.
Basi mama yake kila anapojaribu kumbembeleza kwa ajili ya mambo mbalimbali, kijana alikuwa mkali sana.
넌 뭐가 이렇게 어렵니? 그래.
Ilifikia wakati basi mama akakubali tu.
안 할게.
Akamwambia sawa, kama basi utakuwa umefanya maamuzi uhitaji kabisa kuzungumza na mama yako, basi sawa, lakini kama basi utahitaji jambo lingine lolote lile, usisite kunieleza.
다른 거 필요하면 말하고.
뭐 하나만
Akamwambia sawa, kuna kitu kimoja tu, naweza nikakuuliza swali?
물어봐도 돼요?
Mama akamwambia ndiyo, uliza.
갑자기 이런 이유가 뭐예요?
Kwa nini ghafla tu umegeuka kuwa namna hii?
어?
3년 동안 연락 한 번 없다가
Mama, wewe ulipotea kabisa, miaka 3 hatujawahi kuonana. Sasa ghafla tu unajifanya kama sasa mapenzi yameanza mengi kwangu sana. Wewe si ndio uliniacha ukanitelekeza wewe?
그게 무슨... 내가...
Mama anamwambia hapana.
해놓고
Kwa nini nifanye hivyo? Kijana anasisitiza, anamwambia wewe uliniacha mimi. Ulinipotezea kabisa.
그래서 엄마인 척하는 거 웃기지.
Sasa baada ya kipindi chote hichi unajifanya sasa umekuwa mama, unanipenda.
제발
Tafadhali mama,
내 앞에 나타나지 마세요.
mimi nakuomba tafadhali usije ukaja ukanitafuta tena.
줬으니까.
Tayari nimeshajifunza kuwa peke yangu. Kumwambia mama yako mzazi maneno kama haya bila shaka itamuumiza sana. Mama aliposikia yale maneno yalimchoma sana.
써야 한다는 걸 알면서도
Mwenyewe anajiambia tu kimoyomoyo, lazima nishinde hii hali.
마음 한
Ni afadhali niendelee kuwa peke yangu tu.
고 있다.
Siwezi kuruhusu chochote kinirudishe nyuma.
아, 괜히 가자 그랬나 봐. 아, 이러다 또 저번처럼 갇히는 거 아니야?
Sijui kwa nini bado niko hapa. Ni afadhali ningeondoka mapema.
예.
너 민폐 아니야? 네가 민폐야.
Sasa kwa nini uko hivyo?
좀 있으면 안 되냐?
Hivi kwa nini usikae kwa kutulia tu? Dogo anakuaga na wenge kinoma.
어쨌든 너 민폐 아니야.
민폐 맞아.
Yaani wewe ndio hujatulia, unahangaika kila saa tu.
아, 존나 미치겠.
Ah, kusema ukweli inanichanganya kabisa. Binti alikuwa na ratiba zake za kazini na nini, sasa hakwenda usiku wa jana. Kwa hiyo anaona kana kwamba kuna vitu takuwa amemiss. Sasa wako mahali wanapiga story, lakini bwana mdogo anampenda sana yule binti.
진짜 민폐 아니야.
Sasa unaweza kuona anakuaga domo zege, kuongea hawezi.
솔직히 걔 와서 이현진 신났고 이현진 신나서 나도 좀 재밌어.
Akaanza kupiga story za mbali,
너도 오고
story fulani za kitoto hivi. Basi binti anamcheka, anaona huyu domo zege kabisa. Akamwambia unajua kusema ukweli, yule mtoto ambaye tulimsaidia ameshika nafasi ya kwanza darasani.
후회 안 할걸?
모르겠다.
Akamwambia mimi hata sikuwa najua.
어디냐?
Oya, uko wapi?
땜.
Huku nishazingua mwanangu.
나 가봐야겠다.
야, 이거.
Mimi ngoja niondoke. Sasa wakati anataka kuondoka, binti akamwambia subiri kidogo. Chukua koti lako. Jamaa akamwambia hapana, baki nalo kwanza.
왜?
Sasa akamuita tena, oya. Binti sasa anamuuliza sasa,
너 나 좋아하냐?
kwani wewe unanizimikia au? Sasa jamaa anamtakaga huyu binti, lakini kutamka tu hilo neno ndo kazi.
왜?
Akamwambia yeye ndio, kwani vipi?
좋아하지 마.
Akamwambia ala, usije ukajaribu.
먼저 간다.
Mimi nasepa, nitakupatia koti lako siku nyingine.
다음에 줄게.
왜?
Bado haelewi kwa nini kaambiwa vile, kwa hiyo bado anauliza uliza kwa nini. Hatimaye alipata nafasi ya kwenda kukaa na Daegun. Akamwambia wewe sasa mimi nitafanyaje? Issue hapa kubwa ni kwamba Daegun, unakumbuka, alikutana na mama yake Eugene, wakawa wameitunza siri. Sasa mwenyewe kashajua. Kwa hiyo tayari ni msala. Akiwa anawaza utafanya nini?
Mwenzie anafanya masiara.
티 많이 났겠지.
Unajua mwana amekasirika kinoma yani.
어?
Eh?
현진이.
Eugene kakasirika?
형 많이 나.
Namwambia ndio. Akamwambia sasa kama amechukia ni kitu kingine.
근데 형 말고 지한테 화났어.
Yaani atakuwa amejikasirikia kwa mambo yake yeye mwenyewe, sio wewe.
형 말고 자기한테 화났.
Huwaga ndo tabia yake, anakuwaga na hasira tu, anakasirika kwa vitu vyake mwenyewe. Akamwambia kwa nini?
걔 원래 그래.
Ndivyo alivyo.
그만 먹어.
너 뭐해 지금?
Wakati Hajun akiwa amepumzika,
형이야, 너
alikuwa akimuota rafiki yake mmoja anaitwa Sunwo.
진짜 새끼.
Huyu Sunwo alikuwa ni mmoja kati ya mshikaji wake wa nguvu waliokuwa wakisoma pamoja shule ya sekondari. Sasa Hajun alikuwa miongoni mwa wale wanafunzi wanaonewa sana shuleni, lakini Sunwo pia alikuwa miongoni mwao. Kwa hiyo walipitia wakati mgumu sana. Kuna siku moja Hajun alishuhudia Sunwo akiwa ameloweshwa nguo zake za shule kaloana kabisa. Siku ile alikwenda na moja kati ya wanafunzi walikuwa wakimuonea sana Sunwo. Sasa alipotaka kwenda kumsaidia, yule rafiki mtu alimkatalia. Lakini kijana akiwa anataka kuondoka alipata mashaka kidogo. Ile ngazi na kuelekea ni kule kwenye rooftop, juu kule gorofani. Ukimtazama Sunwo siku ile alikuwa amekata tamaa. Maamuzi aliyoyafanya alitaka kujiua. Unamwona alikuwa anaona sasa hakuna sababu ya kuishi tena. Lakini alipotaka kufanya kitendo kile, basi Hajun alijitokeza kwa ajili ya kumuokoa.
너 미쳤어? 지금 뭐 하는 거야, 지금?
Wewe unataka kufanya nini wewe? Acha unataka kufanya mambo ya kipumbavu nini wewe jamaa wewe? Ana mind sasa mshikaji wake.
다르다고 생각했다. 그래서 용서받을 수 있다고.
너도 똑같아.
Wakati alipokuwa akitaka kusepa, yule mshikaji Sunwo akamwambia, lakini unajua wewe ni kama hao tu, na inawezekana wewe ni kama mimi pia. Sasa hakumshukuru kwa kuyaokoa maisha yake, isipokuwa aliamua kuanza kumwambia maneno kama yale. Usiku basi kijana aliota usiku pale, na asubuhi alishtuka akiwa bado ana njozi za kutisha.
넘어서
Sasa anasema, kwa nini hizi kumbukumbu zinanirudia rudia namna hii?
아직도 나를 주저하게 한다.
Bado inanifanya mimi kusita sita. Asubuhi yake akiwa ameingia chuo kama kawaida, akamuona yule binti pale Chai Dahe akiwa anaendelea kuchat chat, anasikiza muziki na nini. Sasa kumbuka mara ya mwisho waliachana kwenye ile night club na hawakuachana vizuri. Kwa hiyo hakutaka kupita tena pale. Lakini usisahau pia kwamba Chai Dahe alishamtolea nje ubwa mdogo, akamwambia mimi sikuzimiki wala nini, mimi na mtu wangu nampenda, na alimueleza wazi kwamba anampenda Eugene. Binti sasa yuko juu gorofani huko kwa sababu hakutaka kuhudhuria katika vipindi siku ile.
내 삶 다
Bado anawaza mambo mengi yaliyowahi kumpata, lakini vile vile issues zinazohusiana na yeye pamoja na mama yake.
포기해도 너
Pana mambo ambayo hayamfanyi ajione kama ni binti mwenye uhuru na anajisikia hana furaha.
이 머뭇거림을 넘어설 수 있어.
Mambo mengi ambayo utayatazama katika tamthilia hii Love Lies yanahusiana na wale vijana ambao kwanza hawajatimiza au kufikisha umri wa miaka 20 moja kwa moja, na wale ambao tayari wana miaka 20. Basi watu wa rika hili wanakuwaga na tabia zao fulani hivi. Kwanza si wepesi sana katika kufunguka au kujieleza kile wanachokitaka kwenye maisha yao. Kwa hiyo ni aina ya tamthilia inayohusu kundi rika la namna hiyo.
것 같아. 오, 진짜 답답하게 진짜, 씨.
Dogo sasa akawa anampigia Eugene kwa ajili ya kuzungumza naye ili apate kujua yuko wapi, lakini mwamba kila mara akipigiwa simu, simu yake iko busy.
한숨 좀. 한숨을 쉬든지, 이거 뭐야, 이거 감튀를 먹든지 그냥 둘 중 하나만 해, 좀.
Unajua mimi sielewi kabisa. Nimekaa hapa kula kwenyewe nashindwa kula kwa sababu nawaza vitu kibao kuhusiana na mishe zenu nyewe.
자, 이거 가지고 형 가봐.
Oya, fresh basi.
나 바로 진짜 존나.
Fanya faster uende.
Mwanao hapokei simu zangu kabisa.
약속 좀 가져서.
Wewe unaweza ukaenda tu.
아이씨, 문 안 열어주면.
어제가 언제?
Unajua naweza nikaenda asinifungulie mlango eh?
그래도 상황이 좀.
걔 햄버거 좋아해. 이거 무시 못해. 만약에 그래도 안 보려고 하면
Sina uhakika kama ukienda eti hatakubali kuonana na wewe.
뺐다고 해.
Wewe sikia nikwambie, kuna baadhi ya vitu fulani fulani huwa anavipenda.
왜 웃어?
그게 뭐냐?
Unacheka nini? Kama kitu gani anapenda?
둘이 좀 deep talk 좀.
Nyinyi wenyewe mkiongea utajua tu. Mpelekee baga pamoja na chips.
말이 많아.
Mbona kama una wasiwasi sana? Unaonyesha leo unajali sana. Kitu gani? Ha? Ambia haina shida, umeeleweka.
나?
Poa basi mimi naondoka.
너무 잘하고.
Haya, poa, nawatakia mazungumzo mema. Oya, subiri subiri subiri.
그리고
Alafu na Eugene pia
감튀 던지면 그냥 맞아줘. 좋아할 거야.
unajua ukila naye anaweza akaanza kukutupia chips na kurushia na nini, usikubali kufanya hivyo.
진짜야, 왜 웃어?
Mimi niko serious ujue. Kwa nini unacheka lakini? Haina noma basi fresh, mimi naondoka.
진짜.
Huyu Charlie bado ni urefu tu lakini bado mtoto, ana vitu fulani vya kitotototo na mambo kama hayo. Basi hatimaye unamweza kumuona Eugene yuko zake, alikuwa studio, sasa ametoka kaamua kwenda sebuleni.
부탁이라 하는 건 그거랑 완전 별개예요. 저희 모두 같은 마음이고. 진짜 연락 기다릴게요.
Baba yake alikuwa akimpigia simu akamwambia tutakungoja na inahitaji pengine tupate muda tuweze kupata kuongea vizuri zaidi.